DW idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Imetimia saa 7 kamili huko Afrika Mashariki. Hapa Ujerumani bado ni saa 5. Hujambo msikilizaji wa DW na karibu katika matangazo ya dakika 60 za habari, uchambuzi, makala, maoni na burudani. Kwa niaba ya wote, mimi ni Bakari Ubena.
DW habari za ulimwengu.
Na kwanza ni muhtasari wake, msomaji Zainab Aziz. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa la ahirisha tena azimio juu ya Gaza. Wapiga kura nchini Kongo waingia katika siku ya pili ya uchaguzi mkuu. Na China yaionya Ufilipino juu ya mzozo wa bahari ya China Kusini. Habari kamili. New York. Kura ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa juu ya kufungua njia ya kufikisha misaada ya kibinadamu kwenye ukanda wa Gaza imecheleweshwa kwa siku ya tatu mfululizo. Hapo awali, balozi wa Marekani kwenye Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield aliomba kuahirishwa kura hiyo ili kuruhusu mazungumzo ya Marekani na Misri ambayo inapakana na ukanda wa Gaza. Baraza la Usalama lilikubali kuendelea na mazungumzo hapo jana ili kuruhusu muda zaidi kwa ajili ya juhudi za kidiplomasia na kwamba azimio linaweza kupitishwa hii leo. Kinshasa. Wapiga kura nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo leo wanaingia katika siku ya pili ya uchaguzi mkuu ambao umekumbwa na matatizo makubwa ya utekelezaji wa zoezi hilo na kusababisha baadhi ya vituo vya kupigia kura kutofunguliwa. Wapiga kura wanamchagua rais, wabunge na wajumbe wa serikali za mitaa. Rais aliyemo madarakani Felix Tshisekedi anagombea muhula wa pili. Upigaji kura ulicheleweshwa kwa kiwango kikubwa hapo jana nchini kote. Tume ya uchaguzi bado inajaribu kupeleka vifaa kwenye vituo vya kupigia kura vilivyopaswa kufunguliwa muda mrefu. Mkuu wa tume ya uchaguzi Seni Denis Kadima amesema kwenye televisheni ya taifa kwamba watu watapiga kura leo Alhamisi kwenye maeneo ambayo hayakuweza kupiga kura hapo jana. Watu milioni 44 wamejiandikisha kupiga kura katika nchi hiyo yenye jumla ya watu milioni 100. Matokeo ya uchaguzi yatatangazwa baada ya siku kadhaa. Tel Aviv. Waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant amewaonya Wahuthi wa Yemen wanaoungwa mkono na Iran dhidi ya kufanya mashambulizi zaidi katika bahari ya Sham. Waziri Gallant amesema Israel haitavumilia vitisho dhidi ya taifa hilo. Gallant aliyasema hayo wakati wa ziara yake kwenye kituo cha jeshi la wanamaji karibu na mji wa Eilat kwenye pwani ya bahari ya Sham. Waziri wa ulinzi wa Israel amesema ikiwa Wahuthi wataendelea kufanya uchokozi kwa kujaribu kuushambulia mji wa Eilat kwa makombora au kwa namna nyingine yoyote, Israel itajua la kufanya. Amesema majeshi ya Israel yapo tayari kwa lolote. Waziri huyo wa ulinzi wa Israel ametoa kauli hiyo muda mfupi baada ya kiongozi wa Wahuthi Abdul Malik Al Huthi kuzitaka nchi kutojihusisha na mfungamano wa kimataifa unaoongozwa na Marekani wa kulinda bahari ya Sham kijeshi. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia kutoka DW Bonn. Beijing. Waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi amesema uhusiano kati ya nchi yake na Ufilipino uko njia panda na ameitaka Ufilipino ichukue hatua kwa tahadhari. Waziri Wang amesema hayo baada ya matukio ya hivi karibuni kwenye bahari ya China Kusini. Nchi hizo mbili zinarushiana tuhuma zinazoongeza mvutano kwenye bahari hiyo. Waziri wa mambo ya nje wa China ameitaka Ufilipino ifanye mazungumzo ili kutatua kile ambacho China inakiita matatizo makubwa katika uhusiano baina ya nchi hizo mbili. China imetoa kauli hiyo katika muktadha wa kuongezeka kwa matukio ya mvutano kati ya vyombo vya bahari vya China na Ufilipino. Washington.
Marekani na Venezuela zimebadilishana wafungwa. Serikali ya Rais Joe Biden imemwachilia huru mshirika wa rais wa Venezuela Nicolas Maduro. Katika makubaliano hayo, ikulu ya Marekani imesema imemwachia Alex Saab, mfanyabiashara wa Colombia na mshirika wa karibu wa Rais Maduro. Saab anatuhumiwa na Marekani kwa utakatishaji fedha kwa niaba ya serikali ya Venezuela. Kwa upande wake, Venezuela imemwachia mtoro Leonard Francis aliyehusishwa na kashfa kubwa kabisa ya rushwa ya jeshi la wanamaji la Marekani. Maafisa wa Marekani wamesema nchi hiyo inatumai kwamba hatua zilizofikiwa kati ya nchi hizo mbili hasimu zitafungua milango ya kuendelea na mazungumzo na kwamba Venezuela itafuata njia ya kidemokrasia katika siku zijazo. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.